Uvira en danger par rapport na mawazo ambayo ya wandugu ambao wanaojiita Wakongomani, Wakongomani wa kushoto, gisi mnavyowajua wanaojidai eti ni Wanyamulenge, kumbe ni watu hapo ngambo kwa Kagame. Sikilizeni kwanza hii audio ambayo ina mettre en cause sécurité ya Uvira wakipanga mbinu.
Mwiriwe mwiriwe Banyamulenge, Banyamulengekazi, abasore, abagabo, abakuze, abari hagati,
Habari ya kushinda Wanyamulenge wote, wanaume, wamama, vijana wenye kukomaa na wenye kuwa katikati,
abababajwe n'iwacu n'intambara ziri iwacu,
ambao wana asurika zaidi na ambao wananungunika na vita ambayo inaendelea huko kwetu.
tugabanye gusenga,
Tupunguze maombi,
tugabanye gutanga ifaranga,
tupunguze kutoa pesa,
duhaguruke twese aho bigeze, saha ifaranga, saha
tusimame sisi wote kwenye haya mambo yanafikia, haiko tena fasi ya pesa, nafasi ya maombi.
amasengesho. Kohereza haleluya 70, kurara upfukamye no kurasenga,
Kutuma haleluya 700 ukilala unapiga magoti eti uko naomba,
ntibibuza umuzalendo, ntibibuza umurundi, ntibibuza interahamwe.
habizuie mzalendo, habizuii Warundi, habizuii Interahamwe.
Twese turi mu kwirirwa turirimba ngo Uvira, Uvira. Abahungu guhera Kenya, Uganda,
Vijana kuanzia Kenya, Uganda
n'abari i Burundi no mu Rwanda, muze twese twihuze
na wenye kuwa Burundi na Rwanda, muje sisi wote tukutanane,
tugere 2000 cyangwa bisaga, dutere
tufike 2000 za vijana au tupite vijana 2000,
plaine duhuruke Uvira.
tupige vita katika plaine na tuchomoke directement Uvira. Kama mnavyosikiliza kwa nasema hapo, niko nenda na mkata kwa ajili ya kutafsiria wale wenye hawajui hii lugha ya kiadui.
Nidufata Uvira iwacu haroroherwa.
Tukikamata Uvira kule kwetu juu Mamuramve, tuseme Minembwe, sijui kule kote ambako serikali imekusha récupérer, patakuwa sasa panapungukiwa na charge.
Abandi dutegereje baza kudukuriramo Uvira ngo iwacu haboneke amahoro ni bande?
Wale ambao tunangoja tusiende kupigana sisi wenyewe tuchomoke Uvira, eti watatupigania ni wanani? Ni wanani hao kama hatuendi pigana sisi wenyewe?
Kwandika SMS yanje ngatuma audio nawe ugatuma indi, ntibifata Uvira.
Kuandika SMS na sukuma audio, na ukaandika unasukuma, havitatusaidia kushika mji wa Uvira.
Kwirirwa tuvuga niyo dutanga 10,000 ni byiza kuzitanga, zarakoze n'ubundi ko zirakora,
Hata tushinde tuko tunaongea, tuongee sana, hata tutoe 10,000 za dolari, na ndio tulizitoa zikatumika.
ariko ntizikura umuzalendo mu Minembwe, ntizimukura
Hizo pesa hata tuzitoze zitolewe, lakini hazitatosha mzalendo Minembwe,
ku Ndondo. Muze duhaguruke twenyine twifatire Uvira.
kule Kundondo. Tukisema Kundondo manake Muramvya, hazitatosha hata tutoze pesa hazitatosha mzalendo, Minembwe hazitatosha FARDC Minembwe hazitatosha na wengine wote pale Minembwe, au hazitatosha mzalendo kule Kundondo na FARDC. Kundondo, wakisema Kundondo manake ni Muramvya.
Abakeneye kuguma mu gisirikare sawa, abatagikeneye muze dukuremo Uvira, amahoro abe, abakora igisoda bagikore, abagaruka mu kazi kabo bagaruke, ariko muhaguruke twenyine twikuriremo Uvira, amahoro aboneke.
Mwiriwe mwiriwe
Anamalizia kusema ya kwamba yeye anaona ni vizuri zaidi wao wajikaze, waje wapigane, warécupérer Uvira. Wale watahitaji kuendelea na kijeshi wataendelea, na wale wa kusema eti watarudia kazini mwao watarudia kwenye makazi zao, lakini waje kwanza wakamate Uvira. Hebu acha niwatilie basi audio hii yote muendelee kuifata baada ya kutafsiri audio yenyewe. Ndo mbinu za wajinga ambao wanaojiita eti ni Wakongomani. Ndo hayo, tuendelee tu kufata polepole, audio yenyewe mtaifata hapa, tuwe makini.
Banyamurenge, Banyamurengekazi, abasore, abagabo, abakuze, abari hagati, abababajwe n'iwacu n'intambara ziri iwacu, tugabanye gusenga, tugabanye gutanga ifaranga, duhaguruke twese aho bigeze, saha ifaranga, saha amasengesho. Kohereza haleluya 70, kurara upfukamye no kurasenga, ntibibuza umuzalendo, ntibibuza umurundi, ntibibuza interahamwe. Twese turi mu kwirirwa turirimba ngo Uvira, Uvira. Abahungu guhera Kenya, Uganda n'abari i Burundi no mu Rwanda, muze twese twihuze tugere 2000 cyangwa bisaga, dutere polene duhuruke Uvira. Nidufata Uvira iwacu haroroherwa. Abandi dutegereje baza kudukuriramo Uvira ngo iwacu haboneke amahoro ni bande? Kwandika SMS yanje ngatuma audio nawe ugatuma indi, ntibifata Uvira. Kwirirwa tuvuga niyo dutanga 10,000 ni byiza kuzitanga, zarakoze n'ubundi ko zirakora, ariko ntizikura umuzalendo mu Minembwe, ntizimukura ku Ndondo. Muze duhaguruke twenyine twifatire Uvira. Abakeneye kuguma mu gisirikare sawa, abatagikeneye muze dukuremo Uvira, amahoro abe, abakora igisoda bagikore, abagaruka mu kazi kabo bagaruke, ariko muhaguruke twenyine twikuriremo Uvira, amahoro aboneke.
Haya ndo hayo yamekuwa yakisemekana kwenye njama za Kinyarwanda. Wale wenye wanaosikia Kinyarwanda watasikia, wale wenye hawasikii wataendelea kunifata hapo nikitafsiri nini ambacho aliongea, nini ambacho kinaendelea kusemekana, nini ambacho kinaendelea kupangwa kwa ajili ya wao warudie hapa Uvira. Asante.
Sawa sawa sawa, narudi tena kwa mara nyingine ili kuwajulisha habari njema kabisa ambayo imefanyika kwa muda huu asubuhi kati ya Mikenge na Kipupu, entre Mikenge Kipupu. Kwa wale ambao wanajua zile eneo, Mikenge ni mteritwari ya Itombwe na Kipupu pia mteritwari ya Itombwe ya Mwenga plutôt. Hapa asubuhi kuna ambao jeshi la AFC M23 ambao wamekuwa wakipenya katikati ya Kipupu na Mikenge wakijielekea Muramvya wala Bijombo kwenda kutoa misaada na wengine kwenda kubeba minisho, kubeba chakula, kubeba vitu mbalimbali ambavyo vinavyotokea Muplene, Kageregere, Vere Bijombo. Kwa muda huu wa asubuhi wameanguka kwenye mtego wa jeshi letu la taifa ambalo limekuwa Mikenge. Wamewatega kabisa. Wale ambao mlikuwa msikia wamevuka wanaenda pana Rafo, Kajembwe, Muramvya. Wengi wanaondoka vile, tunazania wanakia pana Ramforo, kumbe wanakia beba mizigo minisio ya mingi sana kwa Minembwe. Leo asubuhi kabisa wameanguka ndani ya mtego, wameshambuliwa kabisa na jeshi letu la taifa. Hapa tayari wamekwisha kutuambia matokeo ya muda, tayari umeripotiwa kufa wanajeshi wa Rwanda wa RDF M23 Twirwaneho watano na watatu ambao wamekuwa blesse na watu wamekamatiwa pale na umri ya watu 8.
na mizigo yote ambao walikuwa nayo yote yote kabisa yamebaki hapo. Hizo ni habari za ukweli, sio habari za réseaux sociaux, ni habari kabisa za uhakika, na wengine wataendelea kuchambua chambua, wataisikia ni hivyo, kwani saa hii kabisa tuko na victim na mwenye alikuwa sur terrain kwenye shambulizi ile. Adui amechapwa kabisa na kutawanyika na kuacha vyote ambavyo alikuwa akibeba kutoka Bijombo kujielekeza Muramvya, kutoka Bijombo plutôt kujielekeza Minembwe. Wanatoka Bijombo wanabeba mizigo ya munitions inayotoka ndani ya katikati ya plaine na wanaikamatia pale, mara moja wanaibeba nayo Minembwe. Hii ni wakati walipowazingira wakaona kwamba wafasi ambao wanaovuka usiku usiku wanakata pori wanavuka katikati Kipupu na Mikenge, wamesagwa kabisa kinaga ujinga kwa muda huu kabisa, kila kitu wameacha chini, na wale ambao wamekufa wamekufa, na wale mablessés wote kabisa wakuona hata muda wa kuwachukua. Tutazidi basi kuendelea kutafuta tafuta habari zingine, na hizo ndizo habari ya moto moto za saa hizi asubuhi tariki 10 mwezi wa 4 mwaka wa 2026, sale 10 avril 2026. Ni ya leo leo hiyo, habari bichi kabisa, kivuya damu. Walikuwa wamekwisha kuzoea kabisa kupitapita, wengi walikuwa wakisema oh, kwa nini wamepita? Nchi ni tambarare sana na iko nchi iko kabambi, mtu hawezi zuia mwenye nchi asipite, maana wanafahamu ile vilima, wanafahamu ile mapori sana, wanakata kabisa na kupenya. Lakini kwa muda huu wamepigwa kinaga ujinga na kunyang'anywa kila kitu chote ambayo kilitoka mabijombo maile maeneo kwenye walikuwa enda kamatia munitions zao na maarmes lourdes na machakula yote kabisa imebaki pale. Basi tunawatakia mchana mwema kwa wale wote ambao watakaofanya suivi, waendelee kufanya suivi, watatuambia mengine baadaye. Asante, mchana mwema.
Kwa William Amuri Yakutumba, coordinateur wa Mai Mai, yeye ndo coordinateur, yeye ndio na coordonner, na kama batu bana muzarao yeye sio coordinateur, basi ule mtu mwenye anaona yeye sio coordinateur abakiki vyake. Napenda kumwambia William Amuri Yakutumba, umbeba maono chonde chonde na Bitakwira na kuya Uvira, angalishe na Bofuriro kama Kasimbira John banaungana ye basi babaki na yeye. Siasa yenye nani Bitakwira na kuya nayo Uvira ni Babembe, Mubembe, jina Mubembe anakiwa na ukabila Mubembe, Mubembe awe fasi yake na Mufuriru, Mufuriru awe fasi yake. Bafuriru kwabo ni Uvira na wewe Kutumba kwenu ni Ubembe. Pikania Ubembe kwenu. Kamata basoda ya kutuma pale kufroma Makobola, funga froma Makobola, panda kule kumilima. Mwenyezi Mungu akusaidie. Pikana ile Minembwe ile, pikana ile Minembwe, Mwenyezi Mungu akusaidie, uchukue ile Minembwe, ufunge fro ya Ubembe. Bitakwira iko na kuya na siasa, ana hapana, iko na kuya, iko na siasa. Nguvu ya Mubembe na Mufulero isikuwe pamoya, kwa sababu iko na pucha ya kuingiza M23 Uvira. Uvira banapigana kule Kabunambo kule kwenye banapigana Kabunambo ni kuni Uvira kule, basoda bakifuriru bana reprie nyuma. Puche Bitakwira kumubaya sana. Yakutumba, fungula macho, hapana kucheka. Imbwa ilela mama yake kwa michezo, na Bitakwira anatafuta kuleta michezo. Tire attention, anakuya kupunguza nguvu ya wamai mai. Usiregee, usirudie nyuma, bakia muangle yako vile vile. Mufulero mwenyewe anatafuta kucheka na weye, umfukuze enda kwa bubu Fulero mwenyewe anakuunga mkono, mubaki naye. Na ule Mfulero umwangalie kwa jicho la tatu, iko na wewe namna gani? Asiye kuwa panapuliza, asiwe kuwa adui. Kama uko na Mfulero muinite yako, asiye kugeuka kuwa adui, umwangalie kwa jicho la mbali. Vita hivi vinakuwa vikali, vinakuwa vya siasa. Unaona, hii neno ndio nasema audio yangu niko nayo, mumutumie William Amuri Yakutumba ili yeye Eli yeye ende vizuri. Bila vile vita itakuwa ya Kongo ni vita mwenye iko mkubwa sana, na ni vita ya siasa, sio vita ya mchezo. Unaona, na hii vita ikifika pale, mwenye atakamatiwa ni wewe na Bitakwira atakimbia Kinshasa, we utakufa, na kitumaini chetu sisi ni weye. Nasema hiyo ndio muisambaze, mumufikie William Amuri Yakutumba ili aangalie jinsi ya kufanya, asicheze. Mtoto alifurahiaka mimba mama yake, na wakati mama yake atoka kule sasa hospitali ilikuwa ndio sanduku. Hapana kufurahia Bitakwira sana kuya iko enemy jire hakuya kwa sababu yako, anakuya kwa sababu ya liema, anakuya kwa sababu ya kukuangamiza. Niko wazi mbele ya kusema wala sitamwogopa Bitakwira. Basi sina mengine ya kusema na kupea tumiza ngarde, umwangali mzuri ule bwana si mtu mbaya kwako, ni enemy anakia kufanya balkanization ya makabila ule. Okay.